Face Genius.
Kitu ambacho kilinishtusha, kuna mtu mmoja wa ndani sana alinipigia simu akaniambia kama unaweza kutoka nje ya Tanzania ukaenda kukaa kidogo hata miezi 6, mwaka mitatu, ili watu wasahau kuhusu huu wimbo, wasahau ili vuguvugu linaloendelea. Kwa sababu kuna watu wana hasira, kuna watu imewakera, sivyo kama unavyoona machoni, hebu nenda kapumzike kidogo. Sikutegemea kupata simu ya design hiyo kutoka kwa mtu wa design hiyo. Ilinitia wasiwasi na ikanipa pressure. Nikaona kabisa simu nilizokuwa napokea wengine labda tu ni ule uoga, mwingine maneno tu anaamua kunitisha. Lakini kwa hilo kidogo nikaona inaweza kawa vikawa ni vitu serious, natakiwa kuchukua tahadhari. Kitu ambacho naweza kuzungumza kwamba sio salama sana kama watu walivyokuwa wanafikiria. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba mimi huwa nasimamia kile ambacho nakiamini na sijawahi kukubali kubadilishwa mawazo. Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba wimbo upigwe. Kila station ya radio, ni wimbo mzuri, hata yeye anaupenda pia. Alizungumza pia kwamba natakiwa kuongezea maneno fulani hivi ambayo yeye pia kwa upande wake anahisi yanastahili kuwepo kwenye wimbo, kwa sababu ni moja kati ya harakati zake ambazo anazifanya na watu, anaona kabisa kuna watu wanaharibu jamii hivi na hivi. Lakini nadhani si wote wameridhika na labda uamuzi huo. Nimekuwa nikikutana na vitu vingi sana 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 kiasi kwamba vinanitia wasiwasi juu ya usalama wangu, maisha yangu, pia familia yangu, washikaji wanaonizunguka wanazidi kuwa waoga. Sometimes nikitaka hata kutoka, mtu mwingine anatafuta sababu tu ili mradi tusiongozane. Anahisi linaweza likatokea lolote ile kufuatana. Napigiwa simu, nishaitwa baadhi ya sehemu kwa wastaarabu naweza kusema ambao wanapenda nilichokifanya na wanasimamia kile nilichokifanya na kwamba sikukosea. Sijui kwa nini kuna watu au kuna baadhi ya watu au mtu ambaye ana plani au anapanga kufanya kitu kibaya juu yangu, ananiambia badilisha lifestyle, jaribu kuishi hivi, usijiachie sana, kuna watu wanapanga hiki na hiki. Naona sitaki kuishi kama mkimbizi, sitaki kuishi kama mgeni nchini kwangu. Mimi nahitaji kuwa free. Nimeamua ni share na watu ambao walisimama upande wangu baada ya mimi kukamatwa, baada ya mimi kutoa wimbo wa Wapo. Walisimama upande wangu na kuwa na imani kubwa sana na mimi. Nikaamua nisiendelee kuwa nalo moyoni tu likaniumiza kwamba nimechange lifestyle saizi, siwezi kukaa karibu tena na mama yangu au familia yangu au watoto wangu, naogopa sija kupata madhara. Washikaji zangu wananikimbia, yani urafiki na watu unapungua ukaribu. Kitu ambacho naweza kumwambia Mheshimiwa Rais, na vingi vya kuongea naye. Bashite ni jipu. Bashite ni jipu, so watu wanataka kuona je, hii jipu linatumbuliwaje? Nafikiri nimesema hivi, hakuna nilichopindisha. Hakuna nilichopindisha kwa sababu labda kuna wengine ambao wapo karibu yake wanashindwa kuongea naye na kumwambia mheshimiwa, watu wanataka kuona ukifanya kitu fulani. Nadhani atanisikiliza.